Ni kwamba chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega kimesitisha shughuli ya kupokea miili ya watu waliofariki majumbani mwao kutokana na kuongezeka kwa idadi kubwa ya watu wanaofariki wakiwa nyumbani. Hatua hiyo ni kuzuia kuletwa kwa miili ya watu ambao huenda wamefariki kutokana na virusi vya korona. Hifadhi hiyo inapokea miili ya watu waliofariki hospitalini na chanzo cha kifo chao kinajulikana. Willy Lusige sasa tunaungana naye moja kwa moja atupe maelezo zaidi. Willy Lusige, pengine utueleze kufikia sasa kunao mwafaka wote kuhusiana na idadi ya juu ya maambukizi ya virusi vya korona huko Kakamega?
Naam, katika siku za hivi karibuni hususan kipindi cha majuma mawili yaliyopita, tumeona majina makubwa makubwa ya watu tajika yakiweza pia kuangushwa na virusi vya korona, hususan katika kaunti hii ya Kakamega. Alifariki mkuu wa wafanyikazi wa kaunti ya Kakamega Godfrey Sumbi, na siku iliyofuatia kesho yake pia akafariki aliyekuwa mgombea ugavana katika kaunti ya Kakamega mwaka 2017 Mabel Mururi, na siku ambayo ilifuatia pia akaweza kufariki daktari tajika upasuaji wa mafupa katika eneo hili almaarufu Daktari Alushula. Ni baadhi tu ya watu ambao wameweza kufariki katika kipindi cha juma moja lililopita, ishara kubwa na ishara tosha kwamba virusi vya korona vimesambaa sana katika kaunti ya Kakamega. Na pia tumeshuhudia idadi ya watu ambao wameweza kupata maambukizi ikienda juu zaidi, ikiwemo hata matibabu ama wale wahudumu wa afya pia ambao wapo katika mstari wa mbele kuweza kudhibiti na kupigana na virusi vya korona. Kwa hivyo siku za hivi karibuni kaunti hii imeweza kupata pigo kubwa zaidi kutokana na msambao wa COVID-19, ikisababisha serikali ya kaunti kufunga ofisi zake ili kuzuia maambukizi zaidi. Na kando na hayo, tukiona pia bunge la kaunti ya Kakamega likifungwa kwa siku 14 kujaribu kuweza kuzuia kule kusambaa kwa virusi vya korona, kwa sababu baadhi ya wawakilishi wadi ambao huhudumu katika bunge hilo pia wameweza kupatikana na virusi hivyo, ikiwa ni baadhi tu ya njia za kuweza kudhibiti na kuzuia maambukizi na msambao wa virusi vya COVID-19. Hatua ya sasa hivi karibuni ikiwa ni chumba hiki cha kuwalaza wafu cha hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega kikiweza pia kuweka zile njia ambazo wanasema sasa hawatakubali kuweza kupokea miili ya watu ambao wameweza kufariki majumbani mwao, kwa kuwa idadi imekuwa inaongezeka katika siku chache zilizopita. Kuna wakati ambapo wanaweza kupata hata miili 7 ama 8 inaletwa usiku kwamba ni watu ambao wameweza kufariki majumbani mwao, na kutokana na kwamba wale ambao wanaishi nao hawana sababu na ithibati tosha ya nini kimewaua wapendwa wao, inakuwa ni vigumu kuweza kudhibitisha ikiwa wamefariki kutokana na virusi vya COVID-19 ama ikiwa wamefariki kutokana na magonjwa mengine ambayo ni ya kawaida. Ndiposa usimamizi wa chumba hiki ukaweza kuweka hizo sheria ambazo ni mpya kwamba hawatakuwa wanapokea miili kutoka majumbani, lakini watakuwa wanapokea tu miili kutoka hospitali ya rufaa ya Kakamega na labda hospitali nyingine ambazo chanzo cha mtu kufa kinajulikana. Na pia wameweza kuweka sehemu ambayo ni maalum ambapo wale ambao waliweza kufariki kutokana na COVID-19 wameweza kuwekwa, ikiwemo wale ambao nimeweza kuwataja ambao wanasubiri kuzikwa juma hili. Kwa hivyo ni baadhi ya hatua ambazo serikali ya kaunti ya Kakamega inaweka kujaribu kuzuia kutokana na maongezeko makubwa ambayo yamekuwa yakishuhudiwa majuma mawili yaliyopita. Kaunti hii imeshuhudia visa vingi sana na ni watu wengi ambao wanafariki kutokana na chanzo ambacho hatuwezi kudhibitisha kama ni COVID-19, lakini huenda ikawa, manake wengi wanafariki wakiwa majumbani mwao, ndiposa wakasema hawaipokei ile miili, na wanashauri wale ambao wanakuja na miili yao hapa labda waweze kutafuta vyumba vingine vya kuhifadhi maiti labda vya kibinafsi, lakini hao wamesema haiwezekani kwa sababu inakuwa ni kuhatarisha hata wale wahudumu ambao wanafanya hapa kazi, manake mwili unapoletwa na familia haisemi wazi labda mtu alifariki kutokana na nini. Ikiwa alifariki na COVID-19 huwa ni hatari, na labda wale ambao wanahudumia miili hiyo wanaweza kupata virusi hivyo, pamoja na watu ambao hukongamana hapa kila siku kuja kupokea miili. Manake kuna sheria ambazo zimeweza kuwekwa, labda hususan jinsi ya kuweza kushughulikia miili ya watu ambao wamefariki kutokana na COVID-19. Hawarembwi, hawaoshwi, hawavalishwi nguo, lakini wakati ambapo watu wanakuja na hawasemi labda chanzo kilikuwa ni nini, na wale wahudumu wa afya labda wanawagusa, inakuwa ni hatari na ni chanzo kikubwa cha kusambaza virusi vya korona. Kwa hivyo ni hatua ambayo imetangazwa juma hili na ni baadhi ya hatua ambazo tunatarajia zitakuwa zinatangazwa juma hili, manake kuna mkutano wa faragha ambao unaendelea usimamizi wa kaunti ya Kakamega ili kujadili labda ni njia zipi mwafaka ambazo zinaweza kuwekwa ili kuhakikisha kwamba visa hivi ambavyo vimeonekana kuongezeka sana katika kaunti ya Kakamega, ikiwa katika eneo la magharibi kuwa na visa vingi zaidi, inaweza ikazuiwa. Na kando na hayo pia maafisa wa polisi wanawakamata watu wote ambao wanapatikana hawatembei ama hawajavaa barakoa. Kwa hivyo ni moja tu ya baadhi ya njia nyingi ambazo zinaonekana kuwekwa ili kupunguza maambukizi ya korona, huku idadi ya watu ambao wanafariki ikiwa ni ya juu zaidi na ya kuogofya katika eneo hili wa kesho.
Lusige, kabla nikuruhusu uondoke, pengine nikuulize, jana tuliona kwamba Rais Uhuru Kenyatta alidokeza kwamba huenda wakatathmini kufunga tena uchumi wa taifa iwapo Wakenya wataendelea kupuuza tu zile sheria ambazo zimewekwa kupambana na virusi vya korona. Sijui kama hapo Kakamega wakazi wanatahadhari ama ni mapuuza tu.
Nadhani kutokana na kufariki kwa watu tajika katika siku za hivi karibuni kumeweza kuwaingiza watu baridi kidogo, na imeonekana baadhi ya watu sasa wameanza kurejelea zile sheria ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kuweza kujikinga dhidi ya msambao na maambukizi ya virusi vya korona. Lakini bado kuna kazi kubwa, manake si wengi ambao wana uwezo hata wa kununua labda barakoa, na ukiingia pia mashinani kule ndani ndani, si watu wengi ambao wanafuatilia hizo sheria ambazo zimewekwa. Ndiposa unaona serikali katika kaunti ya Kakamega imeweza kuamrisha maafisa wa polisi kumkamata mtu yeyote ambaye anapatikana na hajavaa barakoa, lakini wale ambao wanakamatwa ni wengi hata kushinda vituo vya polisi ambavyo wanaweza kuzuiliwa kule. Kwa hivyo la msingi zaidi huenda kaunti ya Kakamega ikahitajika pia kuweka sheria nyingine. Kwa mfano, baadhi ya wakazi wamekuwa naiomba kaunti hiyo kujaribu ikiwezekana labda kuomba kanisa mbalimbali, manake kuna kanisa nyingi labda ziweze kufungasha virago kwanza kwa kipindi fulani, manake watu wamekuwa wakienda kanisani kwa idadi kubwa na imekuwa ni vigumu kuwadhibiti na labda kuhakikisha kwamba wote wamevaa barakoa. Na pia kando na hayo, labda wanaomba serikali ya kaunti kuweza kuweka marufuku, labda iweze kupunguza muda ambao watu wanaruhusiwa kuwa nje, na pia kando na hayo kuweza kufunga baadhi ya vituo vya burudani kama vile baa, manake maelfu ya watu bado wamekuwa wanakongamana na wakipiga mbili tatu inakuwa ni vigumu sana kufuata sheria za kujikinga dhidi ya korona na labda hata kuvaa barakoa. Kwa hivyo kando na kutarajia kwamba labda Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuweka sheria nyingine, wao pia wanaomba labda ni wakati mzuri wa kaunti ya Kakamega kuweza kuweka sheria zake ambazo zitakuwa ni muhimu kuzuia maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti hii. Na pia wamekuwa wanaomba labda kunaweza kuwa na ile local lockdown, yani labda kaunti ya Kakamega iweze kufungwa kwanza ili maambukizi yaweze kupunguzwa katika eneo hili kabla ya kuweza kutafuta njia zingine ambazo ni muhimu na ni mbadala.
Naam, bila shaka Willy Lusige, asante sana kwa taarifa hiyo, na tunataraji kwamba Wakenya watafuata kanuni ama masharti ambayo yameweza